Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Naitwa Musa Matoroka, katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha. Sasa hivi tuko hapa nyumbani kwa marehemu mpendwa wetu, mzee wetu Edward Lowassa. Kinachoendelea sasa hivi, tunaendelea na maandalizi ya eneo la kaburi, kwa maana eneo wanajeshi wameshafika na tumeshawaonyesha eneo la kujenga kaburi ambalo mpendwa wetu atalazwa. Na kama mnavyofahamu, hili eneo lilikuwa na miti mingi na mikubwa. Kwa hiyo kinachofanyika nayo ni kupata maeneo ambayo tutaweka majukwaa yale au tuseme teneti kwa ajili ya watu watakao kuwepo mahala pa kukaa. Lakini kwa ujumla maandalizi yote yanaendelea vizuri na sasa tunaendelea na utaratibu wa kujenga mahema hayo. Kwa sisi wana CCM wa mkoa wa Arusha, kwa kweli kama ni kufiwa na sisi tumefiwa sana, kwa sababu kama mnavyofahamu mzee Lowassa hapa ni nyumbani kwake, amezaliwa hapa, amekulia hapa na kazi yake yote amekuwa akiwa hapa. Eneo tayari limeshapatikana, familia imeshaonyesha eneo na tumeshakubaliana, na ndio maana pale ile miti imekatwa sasa hivi pale kupata eneo la kutosha kwa ajili ya kono ufahamu. Ingawa eneo lile la kaburi ni eneo la familia, lakini kwa yeye lazima tuwe tofauti kidogo na kutenganisha na eneo lingine lile ili kupata nafasi ya kujenga lile kaburi na kuweka kumbukumbu ya kudumu pale, na sababu tujenge na juu baadaye kwa bati au kuweke paa. Ndio maana lile eneo linatakiwa liwe kubwa kidogo.
Wameshaanza kuchimba.
Wameshaanza pale tayari.
Mimi naitwa Idi Ramadhani, ni mkazi wa Monduli, kata ya Engutoto. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao kweli nimenufaika na mzee Lowassa. Nakumbuka nikiwa form 2 kidato cha pili nilisimama masomo kwa sababu nilikosa ada. Na nilikuja hapa nilikutana naye uso kwa uso na alinipa ada nikafanikiwa kwenda kurudi shuleni. Kwa hiyo mimi kiukweli nimehuzunika sana kifo chake kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia, nimesoma. Lakini vile vile nimeshuhudia kwa macho yangu akiwasaidia vijana wengi hapa Monduli kiuchumi. Walikuwa wanakuja vijana wengi hapa kwake, makundi wanapewa, anawasaidia nani mitaji mbalimbali, anasema anawapa ada boda boda au mitaji ya kuanzisha miradi tofauti tofauti. Kwa hiyo alikuwa msaada mkubwa sana kwa vijana wa Monduli. Alikuwa anaruhusu mtu makundi yeyote, yani mtu yeyote akija hapa akipata nafasi kama yupo na anaruhusu kukutana. Yani yeye anaweza kaja leo lakini na watu wakaja leo wakafanikiwa kukutana naye. Hakuwa na ugumu wote kukutana na vijana au makundi tofauti tofauti.